Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama wa baraka ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Fa rahmatu rabbina ala man qal kalimatu hikmatin min akhika khairun laka min malin yu'tika fa innal kalimata tahdika wal mala qad yutghika. Rais na mwenyekiti wa haia kaka yangu Sheikh Abdallah Ndauga, katibu wa haia Sheikh Ibrahim Ghulam, a'dhaul haia wote kwa ujumla wenu, kaka yangu rafiki yangu Sheikh Muhammad Ali Hassan maarufu Judaid, lakini kipekee kabisa mzee wetu, mwalimu wetu, mlezi wetu Sheikh Abdallah Bawazir, kipekee mara nyingi hupenda kusema wakwe zangu wa Pemba kina Sheikh Ghulamu wanasema isokongwe haivushi. Basi yule mzee kukaa kwake tu basi peke yake ni sharafu kwetu, na Mungu azidi kutuwekea tuzidi kunufaika kwa busara zake na taaluma zake, yeye na wazee wenziwe mashehe zetu. Nimeamrishwa pamoja ndugu yangu Sheikh Hamis Muhammad Lieniki amesema ananiomba, lakini naamini ni kwa ulimi wa viongozi na mashehe hawa kwake imepita, nimeamrishwa, na mimi naipokea kwa lugha hiyo hiyo kuwa nimeamrishwa nisimame mbele yenu vijana wenzangu, wanafunzi wenzangu na wengine wakubwa zangu, niseme nanyi walau kwa dakika 5. Neno langu la ufunguzi, kama mulinisikia, niliyanukulu maneno ya mwanachuoni mmoja Uban ibn Sulaim. Alisema kalimatu hikmatin min akhika. Imekuja katika riwaya nyingine kalimatu hikmati laka min akhika khairul laka min malin yu'tika. Sisi ni walimu, sisi ni maimamu, kila mmoja kwa nafasi yake. Ningeomba maneno haya tuyachukue kama yalivyo. Maneno ya busara utayopewa na ndugu yako, khairul laka min malin yu'tika, ni bora sana ya thamini ya kumbatie kulikoni akakupa mali. Akaalil baada ya kusema haya alisema fa innal kalimata tahdika, hakika maneno yale ya busara yatakusaidia kukuongoza katika maisha. Busara ni muhimu sana. Walmala qad yutghika, lakini mali zawezekana zikakutia ufedhuli. Mtu mmoja ameandika katika roli la mkaa chini pale, pata pesa tujue tabia zako. Tunaweza tukakuona upo madarasani, kumbe sababu huna hela. Tunaweza tukakuona mwingi wa kuswali, kumbe huna pesa. Tunaweza tukakuona una adabu, kumbe huna pesa. Lakini siku ya kupata pesa, la mithla laka fil haya. Sasa busara ni muhimu sana, ima katika kutenda lolote busara inahitajika, ima katika kusema lolote busara inahitajika. Muda hautoshi, lakini busara, watu wasije wakadhani busara ni kufanya jambo taratibu ndio busara tu. Wasije watu wakadhani busara ni kusema taratibu tu ndio busara. Ndugu Waislamu, tunatakiwa tuwe wacha Mungu. Kwa hivyo tu, busara ni jambo linalobadilika. Wakati mwingine Hata makofi nayo ni busara. Kuna watu ili waelewe katika maisha, ukimwambia hakuelewi, anahitaji kidogo achangamshwe, ndo anaamka, ala, kumbe natakiwa hivi. Sina maana tukatie watu makofi. Sisi ni walimu, sisi ni maimamu, tumepata kozi ya taaluma mbalimbali, tunarudi katika jamii. Taaluma hii tunaifikishaje katika jamii? Tunakwendaje kuihamasisha jamii pia ikitokea tena kozi zingine watu wetu washiriki? Kiongozi wa JAI tumemsikia akitoa malalamiko yake kwetu kama maimamu, kwetu kama walimu, lakini pia na kwa meza kuu, kwamba inakuwaje zinatokea fursa sisi tunakuwa nyuma. Sasa sisi ndio wajumbe sasa kupeleka taarifa hizo. Na kwa bahati nzuri nataka niwaambie, ulimwengu wa sasa sio ulimwengu wa kiswahaba. Huu ni ulimwengu wa makaratasi. Wenyewe wanasema utathibitishwa na makaratasi. Sasa waman asha fi ghairi hinihi mata kaiban. Ukiishi zama si zako utakufa kibudu, kwa lugha za Rufiji. Yani utakufa kifo kibaya. Zama hizi za laptop, TV na simu, wewe unasema bid'a haikuwepo wakati wa Mtume. Utakufa ukiwa chumbani na tasbihi yako, sababu yanayoendelea katika dunia huyajui. Adunia fi wadin wa anta fi wadin ukhra, dunia ipo kwingine, wewe upo kwingine. Twendeni na kasi ya dunia. Waislamu sisi ndio tuna kitabu kilichogusa kila kitu kwenye ustaarabu, kwenye kila kitu. Watu adabu wanasema alislamu aslu hadarati linsania, Uislamu ndio chimbuko la ustaarabu kamili wa kibinadamu. Tunapofika kumuona shekhe, mwalimu, imamu anasafiri kavaa ndala, tunajua huyu hajui dunia inaenda wapi. Huu si wakati wa kusafiri na ndala. Huu unaishi tofauti na dunia ya leo. Hekima zinahitajika. Sisi kama walimu na maimamu pia kwenye hekima hatutakiwi tuwe ndio chanzo cha vurugu. Haina maana haki isisemwe. Vurugu. Duniani unapozungumza suala la amani, chimbuko la amani ni Uislamu. Duniani unapozungumzia suala la misaada, chimbuko la misaada ni Uislamu. Duniani unapozungumzia suala la ushirikiano, chimbuko la ushirikiano ni Uislamu. Leo jamii, walimu zangu wapo hapa, wanajua maisha wanaoishi Waislamu sasa hivi, yani ile alamul ulama, globalization world. Yani imefika wakati hata sheria ifuatiliwi. Mwanamume anafanya kazi, mwanamke anafanya kazi, wanasema tunajenga nyumba ya shirika. Utaratibu wa sheria kwenye ushirika upo hivyo. Sisi tukishiriki katika semina hizi, na kuna baadhi ya vitu vya kijamii tuwaombe mashehe zangu wawe wanaandaa makala fupi za kusoma. Bahati nzuri mimi nimeishi katika baadhi ya vinchi, yani hili jambo limenifurahisha kwa sababu lilikuwa ndio kilio changu muda mrefu. Nimeona Malawi, nimeona Zambia, nimeona South Africa, nimeona Botswana. Ukisikia madrasa ipo chini ya taasisi, na kwa mwaka semina zinakuwa mara tatu, wamekosa ni mara mbili. Si mtu anajifundishia kaamua tu kala dhalla chochote anasomesha. Sasa lazima tuwe mbele, walimu wenzangu wa madrasa, ili tukaijenge jamii bora. Katika busara ambayo tunatakiwa tuichukue ni kuhakikisha tunatumia matumizi mazuri ya akili na mazingatio mazuri ya moyo. Tusiishi kwa midadi na mihemko.
Jamii hii inafika wakati leo wewe imamu unapewa hutuba kwenye kijiwe cha Al-Qasus. Shekhe, wiki piga maneno haya. Mmekaa katika kijiwe cha Al-Qasus, shekhe anaelekezwa na maamuma, wiki hii shekhe piga vitu hivi. Tumia akili yako, tunahitaji jamii kuipeleka wapi? Asikupeleke mtu tu kwa sababu huwa anakuletea 2500. Nikakae chini, chukua 116 Al-An'am. Katika hiyo busara sasa, chukua 116 Al-An'am. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza na Bwana Mtume Muhammad, na kama wanavyosema wataalamu, khitabu linnabii sallallahu alayhi wasallam, khitabu li jamii ummatihi ma lam yatakhassas. Maneno akipewa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi mujue ndio hayo yanawahusu pia wafuasi wake, kama hayakuja maalumu kwake tu. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, wa in tuti' akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah in yattabi'una illa dhann wa inhum illa yakhrusun. Lugha kubwa, na wenyewe wanasema wataalamu ile ile husnu tansiq ya Qur'ani katika vitu vinne vilivyoipamba Qur'ani, wanasema angalia ilivyoanza, alafu angalia jangusho la aya, aya imeshukaje, alafu lugha ya kipwani, nitumie lugha ya kipwani, usitafute twende neno kwa neno. Watu usuli wana maneno yao, wanasema inna dilalata siyaqi ala maana aqwa min dilalati lafdhi ala maana. Tunaangalia ule mtiririko, tusiende neno kwa neno. Ukitaka kufasiri neno kwa neno, mara pengine utatukana. Endapo utawaendekeza, ukiwaendekeza wanavyotaka walio wengi hawa wanadamu hawa, yudhilluka an sabilillah, watakutia chaka. Ukiwaendekeza hawa watakutia chaka, watakuharibu. Maneno haya ndiyo maana wazee wana methali yao, wanasema akili ya kupewa changanya na yako. Kwa nini? Akaeleza matendo yao na hali zao. Kwenye matendo akasema ayattabiuna illa dhann. Hapa Mungu anahakiki, hakuna kinyume cha hivyo. Wasiojitambua hakuna kinyume cha hivi, kwa sababu hii ni kasrul habisa, annafi wal ithbat. In yattabiuna illa dhann, ma yattabiuna, in hiyo ni nafia, hakuna wanachofuata wao isipokuwa ni maisha ya kuhisihisi, dhana dhana tu, pengine pengine pengine. Sasa usiwafuate wanaoishi kwa kutumia pengine, wafuate watu wanaoishi kwa uhakika, mbele yao wameiweka Qur'an. Tuishi kwa kutazama hawa, Qur'ani inatakaje? Kuna watu wanaishi mambo yao wanayoyategemea yanabadilika kila baada ya miaka fulani. Sasa hao usiwafuate, yattabiuna illa dhanna, hayo ndio matendo yao, kila wanachokifanya pengine itakuwa kuna mahala pengine hapahitaji pengine. Mwisho wa innahum illa yakhrusun, hii sasa ni hali na hao yani hawakuwa wao kwenye maisha yao isipokuwa ni mambo ya kitapeli tapeli, illa yakhrusun, uongo uongo, ujanja ujanja tu. Sasa tunapokwenda katika jamii, Tanzania haihitaji ujanja ujanja. Waislamu wa Tanzania hawahitaji ujanja ujanja. Twendeni tukafanye kwa busara kubwa na hekima kubwa, tukaikusanye. Nimemsikia ndugu yangu Sheikh Hamis Muhammad Lienike amesema tukaikusanye jamii, tukaijenge jamii, tuwe kitu kimoja. Tofauti yetu kwenye baadhi ya vitu fulani visiende kutugawa. Nyinyi ni mashuhuda, tupo baadhi yetu kwa mitazamo yetu. Mimi sina hakika kwamba ndio dini inasema hivyo. Yaani kitendo cha sisi kusoma Ukapata umaarufu Dar es Salaam, Tanzania, Kenya, Uganda, ukapata degree 2 3 hivi ukaonekana kitu fulani, basi unaona huwezi kuwa umepatia ila kuwashambulia na kuwatukana waliotangulia. Inaonekana huo sasa wewe ndio shekhe barabara. Hapana. Katika vitu tunavyoiharibu jamii ya Kitanzania, kutothamini michango ya wazee wetu waliotangulia. Sababu ukimuona Sheikh Abdallah Bawaziri kusimama kwake kama kurukui, akirukui kama amelala, basi unamuona hana ajualo. Ilikuwa hakuna maana Mungu kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wadhkur fil kitabi Idris, wadhkur fil kitabi Ibrahim, wadhkur, anamwambia kwa nini wale wanasaidia nini? Wakati yeye ndiye mtume wa sasa na kitabu anapewa, wale wanasaidia nini? Anafundishwa unakokwenda kafanye kazi, lakini thamini michango ya waliokutangulia. Ndiyo falsafa. Sasa busara zinahitajika mabwana huko. Twendeni tukatengeneze, twendeni tukatengeneze. Maisha ya kupopoana popoana ni ushamba wa kielimu. Natumia lugha hiyo na sio miradhi. Maisha ya kupopoana popoana ni ushamba wa kielimu. Na maneno yangu wanayatumia sana hata kwa wanafunzi wenzangu nyumbani, da'il ilma yajri ala manahiji, iache elimu ipite kwenye njia zake, sio nguvu zako. Elimu ina njia zake, inapita yenyewe. Hujapewa kazi ya kwenda kulinda geti la uwanja wa Taifa. Wewe umepewa kazi ya kutoa taaluma. Sasa taaluma ina njia zake, yenyewe itapita, haina wasiwasi. Kwa hiyo hikma yangu ni waombe walimu wenzangu na maimamu zangu wakubwa na vijana, busara zikatumike huko. Huko tunakokwenda busara zikatumike. Mwakani, mwaka kesho kutwa, Sheikh Abdallah na timu yake wakitualika, tuone kumefura umma wa watu na pengine yawekwe maturubai nje. Lakini Sheikh Ibrahim Ghulam, katibu, ni kuombe mara nyingine inapotokea taasisi yetu hii inafanya semina kama hizi, basi mutushirikishe kuanzia mwanzo na sisi, kwa sababu kidogo mtu ukijijua umejijua, Na sisi kidogo tunayo maneno ya kusema watu wakasikia. Tunayo maneno ya kusema watu wakasikia. Unataka wangapi? 10. Mimi nikukuletea hata watu 100 ninao uwezo huo. Mimi mdomo huo Mungu kanipa. Wa man alima makanahu faqad naja. Mimi najitambua. Mimi hata ukisema unataka watu 100, mimi ninakupa. Ili mradi twende. Cha msingi tu, ile jambo la msingi la maana. Mimi ugomvi wangu sitaki ujanja ujanja, kwa sababu mimi macho ninayo. Na ninawaambia watu, kwa kuwa nishafika 50 na kusogea tena bado sio mtoto. Macho haya mekundu sio bangi, utu uzima. Mimi mahala pakiwa na ujanja najua huu ujanja. Na ikiwa dini najua hii dini. Hapa hii hapa tunatiana tobo. Mimi najua. Usije na mbinu zako tu za kisanii sanii ukajua labda mimi unaniburuza, mimi uniburuzi. Mimi akili pia ninayo. Kwa wazee wangu Sheikh Abdallah Ndauga, Sheikh Abdallah Bawaziri, Sheikh Yasin, na kuombeni mtutumie vijana wenu kama mlivyotumika ninyi. Sasa ni wakati wa ninyi kututuma sisi. Tutumieni, tutawatumikia. Tuelekezeni, tutawasikiliza. Na sisi tunapenda kuona tunawatumikia wakubwa zetu, ndio sharafu kwetu. Mtu mmoja alisema, aljahlu ma'al adabi khairun min al-ilmi bila adabi. Kutojua, kuwa mjinga lakini ukawa na adabu zako ni vyema zaidi kulikoni kuwa na elimu isiyo na adabu. Kwa sababu wewe una digrii zako mbili, ukiwaangalia wale unaona mafula fula, wajue nini wale. Tunapata laana baridi. Ndugu yangu yupo huku, Sheikh Muhammad Ali Hassan, anajijua na wanamjua, ana madigrii timtimu, lakini wale wazee wamekaa pale. Ukitaka kutangulia umekwama. Kwenye uongozi uwekwe, usijiweke. Wale wote waliopambania uongozi wanayumba, lakini pewa, weka, alafu utaona baraka za Allah.
Takbir!
Pewa, usigombanie. Kwanza ukisoma si uongozi tosha, unatosha huo.
Sasa zingine utunukiwe. Acha vurugu tena, ushasoma, umepata semina, umekaa na misomi wa aina mbalimbali, unakwenda huko unaenda kugombania kushika kisanduku cha sadaka kweli? Uone unaidhalilisha ilmu, unaenda kugombania adhana? Hapana. Kwa huu ndio ujumbe wangu, mtanuia radhi kwa kuchukua muda mwingi, nikae chini niseme maneno haya: lau lam takun juz'an min alhali fa anta juz'un min almushkila. Nendeni hivyo. Kama wewe haukuwa sehemu ya ufumbuzi wa matatizo katika jamii yako, basi wewe ndiyo sehemu ya tatizo. Lau lam takun juz'an min alhali fa anta juz'un min almushkila. Hadha wabillahi tawfiq, wassalamu alaykum.